Sawa, sikustahili kosa hilo mke wangu. Hukumu ulionihukumu ni kubwa sana katika maisha yangu. Sawa, nimefanya hivyo kuridhisha moyo wako. Sikupenda kuwa hivi mke wangu. Ni mwanamke tu mke na mume. Labda naweza kukuuliza tu swali. Umejisikiaje kufanya hivyo? Swali ni gumu mke wangu. Sasa mimi na matatizo. Ilipaswa kunishauri kama mke na mume. Mume wangu tufanye moja, tufanye mbili. Mimi sikustahili kufanyiwa hivi. Na wala sikupanga mimi niwe hivi. Sawa.
Samehe mume wangu.
Nimekusamehe mke wangu.
Nakuahidi sitarudia tena.
Usilie mke wangu. Usilie. Nakupenda mke wangu. Nakupenda sana.
Umenisamehe kweli?
Twende chumbani. Hivi roho yako naona sasa hivi iko safi kabisa. Na una amani ya moyo. Si ndio? Sijawahi kukupiga. Sijawahi kukutukana. Sijawahi kufanya jambo lolote baya. Sasa iweje unifanye mimi mwanamume mwenzio? Kosa langu liko wapi? Eh? Nikufanya nini lakini? Okay, chukulia picha sasa, wewe ndo mke wako anafanya tendo kama hilo. Wewe ungekuwaje? Ungefurahi hili tendo? Na moyo. Eh? Unataka kusema nini sasa? Na unajua fika wewe ni mke wa mtu. Nini umefanya sasa?
Nisamehe ndugu yangu. Nisamehe sana, nimekosa.
Kirahisi ungekuwa wewe ungefanyaje?
Kaka, naomba nisamehe. Nisamehe ni
Kirahisi hivyo nikusamehe.
shetani tu alinipitia kaka, nisamehe sana.
Unataka kusema shetani katoka huko kwa kufuata wewe. Mpaka uje kwa mke wangu tena chumba changu. Unanistiri mwanaume mwenzio. Hakuna gesti. Eh? Hauna geto wewe. Wewe umefanya kwenye chumba changu.
Kaka, niwe radhi kijana mwenzako niliteleza tu. Wakati mwingine
Okay, sawa, sawa. Ndio mke wako sasa, kirahisi ungefanyaje? Au unataka nichukue kisu nikuchome chome? Eh?
hapana.
Au nitachukua nichukue jiwe nikubamize usoni?
Hapana, tusifikie huko.
Eh? Kwa nini ulifikia kwa kutembea na mke wangu?
Ndio maana nasema nimeteleza kijana mwenzako, na kile nimeteleza, na mimi nikuahidi tu kwanzia leo mimi mazoea na mke wako atakuwa basi, nisitaka kusikia chochote kutoka haki ya Mungu na pia.
Hivyo. Sawa. Ila kumbuka na utaoa. Uchungu huu unaosikia mimi mwenyewe utasikia hivyo hivyo.
Na uwezo nikafanya kitu chochote mpaka serikali ikaingilia kikao.
Hamna, tusifikie huko bro.
Naelewa hicho?
Tusifikie huko.
Sio nataka tufike huko.
Hapana, tusifikie huko bana. Nisamehe, kijana mwenzako nimeteleza. Nisamehe. Haitajirudia na mimi kuanzia leo mimi mazoea na mke wako yameisha, ni haki ya Mungu na pia nisamehe sana.
Sawa. Kumbuka hii sura. Ila nimekuja kiustaarabu sana tena sana. Naweza nikasema pia sio kosa lako. Kosa lako mwenyewe. Kuwa makini sana.
Mwenzako hapa nimelitafuta balaa. Balaa nini tena? Hata sijui nitakuwa mtu wa aina gani. Kwanza si nimefumaniwa dada.
Ai, yamekuwa hayo shoga yangu.
Acha. Hapa nipo nimevurugwa hata sijui ni.
Ah, umefumaniwa na nani tena?
Muuza genge dada wewe.
Shoga yangu. Haya, yamekukuta hivi mpaka tena kwenda kufumaniwa huko na muuza genge.
Nafikiri ni shetani tu amenivuta. Kwanza mimi mwenyewe hata sikutegemea. Unavyojua tena maneno ya wanaume kunirubuni rubuni, mara kuniimbia kisongi, mara hivi mara hivi. Nikajikuta tu nimekubali.
Kwa hiyo shoga yangu, uvumilivu kwa kushinda kumsubiria bwana, kumhangaikia, ukaamua kwenda kuliva kwa muuza genge.
Bana yule kaja pale kafungua mlango. Kaka watu kakimbia. Mpaka sasa hivi mimi nimeshakata tamaa. Namsubiri huko alipoenda, akirudi uamuzi gani atakaochukua. Kiukweli mimi sina. Mimi mwenyewe nafsi inanisuta. Na sijajua kaka watu mpaka sasa hivi yuko kama amemkamata amempiga au vipi. Kwa sababu kuja ndani hapo tukuta ameondoka kwa hasira. Na sijui mpaka sasa hivi ameenda wapi.
Ila usiwe hata na wasiwasi, kwa ninavyomjua mume wako, kwa jinsi anavyokukubali atarudi tu.
Haya. Vipi kuhusu biashara zako?
Ah, biashara zangu nashukuru Mungu, alhamdulillah, zinaenda kama zilivyopangwa.
Haya sawa. Mimi bwana sina makazi. Unajua nimeshafanya kosa. Naomba tu niende.
Haya, hiyo nguo tena ya nini? Hapana.
Inabidi niwe nyumbani.
Hapana. Kaa kwanza tuongee. Iweke hiyo nguo hapo. Itundike hapo kwenye msumari nguo. Kaa.
Basi naomba hata mara moja niende nyumbani.
Hapana. Hayo sio makubaliano yetu. Unakumbuka tulikubaliana nini?
Sawa, sijakataa. Umenielewa?
Acha niende nyumbani tu mara moja tu. Mambo yako yote mimi naweza nikayafanya.
Hauwezi kurudi nyumbani. Masharti ya hii dawa ni lazima kwanza uanzie hapa kwangu, alafu ndio uende huko kwa mke wako. La sivyo utakuwa umeharibu masharti ya dawa.
Sawa, lakini
Hauwezi kurudi nyumbani. Masharti ya hii dawa ni lazima kwanza uanzie hapa kwangu, alafu ndio uende huko kwa mke wako. La sivyo utakuwa umeharibu masharti ya dawa.
sawa, lakini.
Faiza. Naona uko kwenye moja na mbili kama kawaida yako.
Tena hilo la kuuliza?
Hai hai.
Kama kawaida yangu mimi na show mbovu.
Wewe machachari wewe.
Hatari.
Wapi sasa hii?
Kuna mahali naelekea huko.
Basi kwa mimi ninavyomjua Faiza, yani hapa usikute kuna mtu wake ameshampanga hapa, amemtega ndo anamuwai. Huyo Faiza namjua mimi huyo.
Marebo na wewe mambo yako bwana. Unanichosha mimi bwana. Na haraka zangu na wahi huko mimi kuna vitu nafuatilia.
Sasa sikiza kwanza Faiza, kabla hujaondoka. Kuna yule rafiki yako leo, White yule. Vipi jambo?
Jambo.
Ana kitu. Sasa wewe umemzidi.
Hainihusu babu hiyo. We.
Faiza,